Habari kubwa asubuhi hii tunaambiwa kwamba ugonjwa wa Mpox bado unasumbua katika ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati na dunia kwa ujumla. Tunaambiwa kwamba Mpox ilimfanya koo lake likiuma sana hadi akashindwa kulala. Huyu ni Edige Iramba ambaye anahisi alipata Mpox pamoja na rafiki yake, wanahofia huenda wameambukizwa. Edgar Ilambo mwenye umri wa miaka 40 anakaa kifua wazi kwenye kitanda chake cha hospitali karibu na dirisha kwenye chumba cha matibabu ambacho anaishi na wanaume wengine wawili. Miali ya jua la jioni inayoangazia juu ya jiji kuu la Burundi, Bujumbura, inachuja ndani ya uso wake ukiwa na mwanga mwepesi umefunikwa kwa malengelenge kifuani na pia katika mikono yake. Anasema kwamba nilikuwa na uvimbe kwenye koo langu, lilikuwa chungu sana, sikuweza kulala. Baadaye maumivu yalipungua hapo na kuhamia kwenye miguu yangu, anaiambia BBC. Yeye ni mmoja wa zaidi ya watu takribani 170 waliothibitishwa kuwa na maambukizi tangu mwezi uliopita nchini Burundi. Ni moja ya nchi maskini zaidi duniani, inapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kitovu cha mlipuko kadhaa ya hivi karibuni ya Mpox ambayo imesababisha vifo vya watu 450 pamoja na kesi 14,000 zinazoshukiwa kufikia sasa mwaka huu. Nchini Burundi hakuna mtu aliyefariki kutokana na ugonjwa huo na bado haijabainika ikiwa mlipuko wa sasa ni wa aina mpya uitwayo grade A1B kwa sababu hakuna uwezo wa kutosha wa kufanya upimaji katika maeneo ambayo yaliyoathirika. Lakini imetangazwa kuwa dharura ya kiafya duniani kwa sababu ya hofu inaweza kuenea haraka kwa nchi na maeneo ambayo hayataathiriwa hapo awali. Hii ni siku ya 9 ya Bwana Irambona ya matibabu katika hospitali ya chuo kikuu cha King Khalid. Anasema njia moja ambayo virusi huenezwa ni kwa kuwasiliana kwa karibu na mtu ambaye ameambukizwa, na inaonekana kwamba aliambukizwa na mke wake. Pia anatunzwa katika kituo hicho. Nilikuwa na rafiki yangu aliyekuwa na malengelenge, nadhani nimepata kutoka kwake. Sikujua kama ni Mpox. Tunashukuru watoto wetu 7 hawajaonyesha dalili zozote za kuwa nayo, bwana huyo anasema huku sauti yake ikififia. Hospitali hii ya Bujumbura ni mojawapo ya vituo vitatu vya matibabu ya Mpox katika jiji hilo. Vitanda 59 kati ya 61 vinavyopatikana vinatumiwa na wagonjwa ambao wameambukizwa theluthi moja ni chini ya umri wa miaka 15, na kulingana na shirika la afya duniani, watoto ndio ambao wameathiriwa zaidi nchini humo. Odete Nyamivana ni daktari ambaye anasimamia hospitali hiyo na anasema kwamba idadi ya wagonjwa inaongezeka. Sasa tunaweka mahema nje. Kuna hema tatu kwa sasa. Moja ina watu watatu walioambukizwa, moja kushikilia watu ambao wanashukiwa kuwa na maambukizi, na moja imetengwa watu ambao wamethibitishwa kuwa na Mpox kabla ya kuhamishiwa wodini. Hali ni ngumu sana, hasa watoto wachanga hawawezi kukaa peke yao, kwa hivyo inabidi niwaweke na mama zao hapa pia. Hata mama hawana dalili zozote. Ni hali ngumu sana, dokta huyo anasema. Wanasema Burundi sasa inashuhudia ongezeko la maambukizi ya Mpox. Anasema nina wasiwasi kuhusu idadi hiyo, ikiwa itaendelea kuongezeka hatutakuwa na uwezo wa kushughulikia hali hiyo. Anasema jitihada nyingi hufanywa kuwalenga walioambukizwa kutoka kwa watu wengine. Katika hospitali kuna mkanda mwekundu kila mahali na wageni ambao wanatakiwa kuvaa vifaa vya kujikinga wako mbali na wale ambao wameambukizwa. Maafisa wa matibabu wana wasiwasi kuhusu rasilimali chache. Kuna maabara moja tu nchini ambapo sampuli za damu zinaweza kupimwa virusi hivyo. Hakuna vifaa vya kutosha vya kupima. Anasema kwamba kudumisha hali ya usafi kote Bujumbura pia ni vigumu, kwani ufikiaji wa rasilimali za kimsingi kama vile maji ni mdogo katika jiji hilo. Kuna uhaba wa maji ya bomba na watu wanaweza kuonekana wakipanga foleni kwenye bomba za umma.
Dr. Ariane, mkurugenzi wa kitaifa katika kituo cha operesheni za dharura za afya ya umma, amesema kwamba ana wasiwasi sana kuhusu hali ya siku zijazo. Hii ni changamoto ya ukweli kwamba uchunguzi unafanywa tu katika sehemu moja, kuchelewesha kugundua wagonjwa wapya. Wanasema vituo vya afya vinapiga simu kwa maabara vikisema kwamba vina watu ambao wanashukiwa kuwa na dalili za maambukizi, lakini inachukua muda kuwapeleka maafisa wa maabara katika sehemu walipo wale ambao wanashukiwa kuwa na maambukizi kuchukua sampuli zao, na inachukua muda zaidi kutoa matokeo ya vipimo. Tunahitaji takriban dola milioni 14 ili kuweza kupeleka majibu yetu katika ngazi nyingine. Licha ya mazungumzo ya chanjo kufikia DRC Congo mapema wiki ijayo, hakuna ripoti za hatua kama hiyo kwenye nchi ya Burundi. Mji wa Burundi uko mbali wa kama dakika 20 tu kutoka mpaka wa DRC Congo na kitovu cha usafiri wa biashara ya kuvuka mpaka, lakini hakuna mtu. Jiji hili lina shughuli nyingi, watu bado wananunua na kuuza bidhaa kama kawaida, kushikana mikono, kukumbatiana, mawasiliano ya karibu sana ni jambo la kawaida. Kuna foleni ndefu kwenye vituo vya mabasi, huku watu wakihangaika kuingia kwenye magari ambayo tayari yana msongamano mkubwa. Watu wengi hawaelewi uzito wa swala hili. Hata pale ambapo kumekuwa na kesi, watu bado wanachanganyikana tu. BBC ilizungumza na watu kadhaa katika mji wa Bujumbura na wengi hawakujua Mpox ni nini, na wale ambao wamefanya hawakujua kwamba ilikuwa inaenea kivipi katika nchi yao. "Nimesikia kuhusu ugonjwa huu lakini sijawahi kuona mtu anayeugua. Nimeiona tu kwenye mitandao ya kijamii," mtu mmoja alisema hivyo. "Najua inaathiri watoto wachanga pamoja na vijana. Ninaogopa, lakini hiyo haimaanishi kuwa nitabaki tu nyumbani. Lazima nifanye kazi, familia yangu inapaswa kula," mwingine alisema hivyo. Wahudumu wa afya wanajua kuwa kushawishi watu kuchukua hatua zaidi kunaweza kuwa ni jambo gumu miongoni mwa watu wenye mashaka ambao wanakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi, lakini wataendelea kuwatibu wagonjwa, kuhakikisha wanapata nafuu na kujaribu kufuatia anakuambia wale ambao wamekuwa wakiwasiliana nao katika juhudi za kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo. Wahudumu wa afya wanajua kuwa kushawishi watu kuchukua hatua zaidi kunaweza kuwa ni jambo gumu miongoni mwa watu wenye mashaka ambao wanakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi, lakini wataendelea kuwatibu wagonjwa, kuhakikisha wanapata nafuu na kujaribu kufuatia anakuambia wale ambao wamekuwa wakiwasiliana nao katika juhudi za kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo.